Ni zipi athari za mwanaume kutoshiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu? Ni swali nimekutana nalo mara nyingi sana. Leo nataka nilijibu na unielewe kwa umakini. Kawaida kiwanda cha mwanamke ambacho kinazalisha mayai ni ovary, sawa? Na mwanamke yeye hahitaji kushiriki tendo la ndoa ndo aweze kwenda hedhi ama kuingia period, sawa, au kutoa damu yake ya hedhi. Mwanamke anahitaji tu homoni zake ziwe sawa, maanake huyu mwanamke ana uwezo wa kuingia period kila mwezi. Lakini kwa mwanaume imekuwa tofauti zaidi. Kiwanda ambacho kinazalisha shahawa ama mbegu za kiume tunasema kwamba ni kwenye korodani, na mwanaume anapokuwa hajashiriki tendo la ndoa hawezi kutoa zile mbegu ambazo zimezalishwa ama ule uchafu ambao utakuwa umebaki endapo uta expire. Sasa hapa kwa athari ya mwanaume ambaye hajashiriki tendo kwa muda mrefu, moja, huwa inaweza kumpelekea athari katika uzalishaji wake, kwa sababu itampelekea huyu mwanaume kwenda kuzalisha mbegu nyingi sana ambazo zitakuwa hazina uhai na wala hazina ubora. Ndio maana kama upo kwenye ndoa kwa muda mrefu na mnahangaika kupata mtoto, jaribu kumuuliza mume wako, je, ulikaa kipindi cha muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa? Ili uweze kufahamu. Lakini sababu ya pili, mwanaume ambaye hatoshiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu inapelekea hata flow yake ya damu kwenye sehemu za uume zinakuwa iko chini sana, lakini vile vile inaweza pia hata ikaathiri ile mishipa ya damu ya mwanaume, na ndio maana hapa watu wanasema kwamba mwanaume asiyeshiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu hupelekea performance yake ya tendo inakuwa inapungua. So performance ya tendo tu zaidi na athari zaidi katika uwezo wa mwanaume wa kuzalisha. Kwa hiyo mwanaume ili aweze kutoa mbegu zake ni lazima aidha ashiriki tendo la ndoa ama afanye masturbation. Lakini pia kumbuka, unapofanya masturbation pia athari zake zinakuwa kubwa zaidi na tunafahamu kuhusu athari zake. Kwa hiyo hizi ndo athari za mwanaume ambaye hatoshiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu.